Sehemu ya 4, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo ilikuwa ni mara baada ya msiba wa baba mwenye nyumba kumalizika, na mama alionekana kumng'ang'ania sana Margaret asiondoke, lakini sasa alikuwa ameshaanza kubadilika tayari, na alisema kwamba sasa chumba chake Margaret atakuwa analala jikoni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Patricia Anthony. Utampata kwa nambari zake za 0676 604 803. Alizungumza pale mama na kisha kuondoka zake. Sikuwa na chaguo lingine. Nikachukua tu nguo zile na kisha kuelekea jikoni. Maisha yalianza kuwa magumu sana kwangu. Nilikonda sana, nikawa nakula mabaki ya chakula tu ambacho alikuwa anakiacha, kwa sababu alikuwa ananiwekea kamera. Kwa hivyo sikuweza kula wala kupakua chakula changu kisirisiri. Na kuna siku nyingine nilikuwa sili kabisa, maana walikuwa nakula alafu wanamwaga, hawanipati kabisa. Nilivumilia sana kwa sababu kaka Victor alikuwa ananiomba nikute hapo nisiende kokote kule wakati anarudi. Siku moja Jumamosi jioni tulipokea ugeni ambao alikuwa ni mdogo wa mwisho kabisa wa mama. Umri wake haukupishana kabisa na kaka Victor. Siku hiyo nilipewa nguo nzuri sana nivae. Nilivaa na kupendeza sana, japo nilikuwa nimekonda sana, lakini nilikaa vizuri tu. Muda wa chakula nikaitwa kwenye meza ya chakula. Nilifurahia sana mara baada ya muda mrefu napata chakula cha kueleweka. Tulikula na tulipomaliza Vivian pamoja na Violet walitoa vyombo na kisha kwenda kuosha. Niliinuka na kutaka kuondoka, lakini mama akaniita na kisha tukaelekea chumbani kwangu. Leo talala humu ndani na kakaangu, sawa? Maana alipofika tu amesema kwamba nakupenda sana, kwa hivyo talala naye na anaweza kukuoa kabisa leo. Mama alimaliza kuzungumza vile na kutoka nje. Alikuwa anasema kwamba anaenda kumuita kaka yake huyo. Nikawa na na cha kusubiri. Nikachukua simu na kisha kuanza kutoka kwa ukimya sana. Nilipoona wanakuja nikajificha na walipita. Nilipopata chance nikakimbia kama kishada moja kwa moja mpaka nje. Nilipofika sehemu ambayo niliona ilikuwa ni sawa, nikatoa simu kwenye mfuko na kisha kuanza kumpigia dada Zuhura simu. Simu iliita sana kabla haijapokelewa. Walitokea vijana wawili na kisha kunipokonya kisha wakaondoka. Nilibaki nikiwa sina cha kufanya. Nikaapa kutorudi tena kwa Mr. Kanoti, maana nilikuwa naona kwamba ilikuwa sio sehemu salama tena kwangu. Nilizunguka sana siku hiyo. Niliamua kwenda kulala kituo cha daladala tu. Asubuhi na mapema nikaanza tena kuzunguka nikiwa natafuta kazi. Na nikabahatika kuliona tangazo la kazi na kulikuwa na namba za simu pale, na pia walieleza vizuri tu wapi nyumba hiyo ilipo. Niliulizia ulizia huko na huko na mwisho nikapata nyumba ilipo. Niliomba kazi na nikaambiwa kwamba zilikuwa ni kazi za ndani. Natakiwa kumhudumia mbibi ambaye alikuwa anaonekana kwamba viungo vyake vilikuwa havifanyi kazi. Nilikuwa natakiwa kumsafisha na kumlisha muda wote, kwa sababu nilikuwa sijui kabisa naanzia wapi wala sina pa kulala. Basi nikaona kwamba nikubali tu kufanya kazi hiyo. Basi kulikuwa na mfanyakazi mwingine ambaye nilimkuta, lakini hakuwa akishughulika na huyo bibi, bali yeye alikuwa anafanya usafi wa nyumba, kupika pamoja na mambo mengine. Usiku tukawa tumeingia kulala kwa sababu tuliambiwa kwamba tutakuwa tunashare chumba kimoja. Nilikuwa natarajia kuanza kazi siku inayofuata. Usiku tuliingia kulala kwa sababu tuliambiwa kwamba tutashare chumba kimoja, na usiku inayofuata ndo nilikuwa natarajia kuanza kazi. Samahani, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Mariam. Sijui mwenzangu anaitwa nani? Mimi naitwa Margaret. Nashukuru sana kukufahamu Mariam. Karibu sana Margaret. Asante sana. Naweza kukuuliza maswali machache? Uliza tu, wala usiwaze, mimi nitakujibu tu. Sawa. Hivyo unafanya kazi humo ndani kwa muda gani? Ni miaka 3 sasa. Umekaa muda mrefu sana eh? Sana. Ehe. Vipi kuhusu bibi ambaye anatakiwa kumhudumia? Alipatwa na matatizo gani? Hata mimi sifahamu kabisa Margaret. Maana toka nafika na mimi nilimkuta hivyo hivyo tu. Wafanyakazi wengi wamekuwa wakiondoka hapa kwa kushindwa kabisa kumhudumia. Nashangaa sijui ni kwa nini. Maana mimi sijawahi kabisa hata siruhusiwi kabisa kuingia chumbani kwake huko. Da. Hatari sana hii unajua. Ngoja basi nijaribu kama nitaweza kumhudumia. Jitahidi mami. Sawa, hivyo muda ndio mnaishi watu wangapi? Ama ndo wewe pamoja na mama na huyu bibi tu?
Hapana, tuko mimi, huyo bibi, bosi pamoja na mtoto wa bosi anaitwa Chris. Anasoma chuo huko, hapendi mazoea kabisa, afu nikauzu bala. Basi sawa, naomba nipumzike maana kesho ndio naambiwa kwamba naanza kazini. Uwe na usiku mwema basi. Basi tulitakia na usiku mwema na kisha kila mmoja aligeuka upande wake na kulala. Asubuhi na mapema nikaamka na kuchemsha maji kwa ajili ya kwenda kumsafisha bibi. Nilipokuwa napandisha ngazi kuelekea chumbani, nilimwona msichana akiwa anatoka chumbani na nyuma alikuwa anafuatiwa na mkaka mmoja hivi. Na moja kwa moja nikajua kwamba huyo ndo Chris mwenyewe ambaye niliambiwa kwamba anasoma chuo. Sikutaka kufuata ya watu. Moja kwa moja nikaingia chumbani kwa bibi. Nilimkuta akiwa amelala. Kiukweli ngozi yake ilikuwa imeharibika sana kutokana na kutosafishwa kwa muda mrefu. Chumba kilikuwa ni kichafu sana, tandabui kila kona, vumbi la kutosha kila kona. Kulikuwa kuna nuka kutokana na kujisaidia bila kusafishwa. Nilianza na usafi wa ndani na mwisho nikamsafisha na yeye. Nilimpaka mafuta mengi sana, maana mama yangu aliniambia kwamba mafuta yanaweza kurudisha ngozi katika hali ya kawaida. Siku ziliendelea kwenda mbele. Nilikuwa nafanya vile kila siku, akawa ni msafi, afya ikawa inaimarika na alikuwa anaendelea kupata nguvu siku hadi siku. Hatimaye miezi miwili ilipita nikiwa nishazoea kabisa kazi zangu. Niliweza kujua tabia za Chris. Alikuwa anajisikia sana, lakini pia alikuwa anapenda sana raha. Alikuwa anabadilisha wanawake bila mama yake kumzuia. Alikuwa anapenda sana starehe. Siku moja Jumamosi, mama pamoja na Chris wakiwa wametoka kwa pamoja na Mariam kufuata mahitaji ya ndani. Nilichukua chakula na kisha kwenda chumbani kwa bibi, lakini cha ajabu ni kwamba nilipoingia alitabasamu, na hilo lilikuwa halijawahi kabisa kutokea kwa sababu bibi alikuwa anatikisa tu kichwa. Nilifurahi sana nilipoona vile. Kwa furaha nikamkumbatia na kumkisia kwenye paji la uso wake, lakini cha ajabu aliita, "Mage, wewe ni binti mzuri sana." Alizungumza vile bibi na kisha nikarukaruka kwa furaha huku nilikuwa napiga kelele sana. Muda ule ule bibi aliinuka, lakini alipoinuka kuonyesha kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye umri ulikuwa umekwenda sana. Alikuwa na shepu nzuri tu ya kawaida, hata mwili wake ulikuwa ni mzuri, sura yake ilikuwa inang'aa, mikunjo kunjo haikuwa mingi kama awali. Alikuwa ni kama mtu ambaye uzee ndio kwanza ulikuwa unaanza kumsogelea. Na umeinuka bibi kweli? Haisi hakika Mungu ni mkubwa jamani. Hizi taarifa mama akizipata atafurahia sana, ngoja arudi baadaye. Muda ule ule akaniziba mdomo na kuzungumza. Usije ukathubutu hata siku moja kumwambia kwamba bibi ni mzima ama nimepona. Ole wako mwambie. Nasisitiza kwamba ole wako mwambie. Lakini bibi, kwa nini wakati mwanao amekuwa akihangaika kukuletea wafanyakazi kwa ajili ya kukuhudumia ili tu wewe upone? Wewe ni binti mzuri sana na ni mpole sana. Nashukuru sana kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Wamekuwa wakija wadada wengi sana hapa na kuondoka kwa kudai kwamba hawawezi kabisa kunihudumia. Lakini nimekuhudumia na Mungu amesaidia, sasa uko vizuri. Ni kwa nini hutaki mwanao ajue kwamba sasa hivi uko sawa sawa? Sijawahi kuwa na mtoto katili kama huyu mama. Na kama ningekuwa naye basi ningemuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Bibi, mbona unanitisha hivyo? Najua na nakuona unavyotetemeka, lakini subiri nikupatie kitu kusudi ili ujue kwamba wewe ni jasiri. Unaweza kunihudumia na kutoa ukoma ulioko katika mwili wangu ambapo watu wengi walishindwa kabisa. Kwa nini sasa unakuwa muoga namna hiyo? Wewe ni jasiri. Sawa bibi, lakini kwa nini unasema kwamba huyu mama ni katili? Kweli wewe ni mdadisi, na kwa kuwa unahitaji kujua basi nitakujuza na kuhitaji msaada wako. Sawa bibi. Kwanza mimi sijawahi kabisa kuwa mlemavu na sijawahi kabisa kuwa nimeparalyze, lakini nilikuwa nikiigiza tu siku zote. Kisa cha mimi kutaka kuigiza ni kulinda mali za Chris. Subiri kwanza nikwambie binti yangu, bosi wako sio mtu mzuri kabisa hata kidogo, na sio mama mzazi wa Chris huyo. Sasa uzazi wa Chris wako wapi bibi? Una haraka sana binti yangu, alijibu vile bibi, na kisha polepole nikaanza kuona sura yake ikibadilika na kisha machozi yalianza kumtoka. Yaani malezi zote zinafanya mtu asahau kabisa kama kuna Mungu duniani. Chris leo amekuwa yatima bila kujijua na bila kutambua kwamba anayempenda ndiye adui yake nambari moja. Mage mjukuu wangu, huyu mama hana hata undugu na sisi. Mimi ni bibi wa Chris mzaa baba. Yaani babake na Chris mimi ndio mwanangu kabisa. Babake na Chris ni mwanangu wa pekee Na mamake Chris na mkwe wangu wa pekee walikufa kifo kibaya sana. Walichomwa na moto wakiwa kwenye gari na bosi wako ndo wanahusika kwa kila kitu. Presha iliongezeka. Nilianza kuogopa sana, lakini bibi akanitia moyo na kisha akaendelea tu kusimulia. Huyu mama alikuwa ni wifi wa rafiki yake na mamake na Chris, kwa sababu mama Chris na rafiki yake walikuwa wanapendana sana na walikuwa ni watu wa karibu sana. Ilipelekea hata waume zao kuwa karibu vile vile. Kwenye biashara hata maisha pia walikuwa karibu sana. Ndipo sasa huyu mama alitumia hiyo chance kufanya yote hayo. Kisa mali tu. Alimua mpaka kaka yake kisa mali. Alimdhulumu wifi yake mali zote. Akaja huko na kummaliza mwanangu na mkwe wangu mimi. Na mimi nilishuhudia yote hayo kwa sababu hati nilikuwa nazo mimi na kuweza kunidhulumu kwa sababu hati zote zilikuwa na jina la Chris. Niliamua kuigiza kwamba viungo vyangu vimepoza ili nisiweze kusaini hizo mali, na sijui hati ziko wapi hadi sasa hivi. Ndio maana nimekuwa kimya tu kwa miaka mingi. Mjukuu wangu Chris yuko gizani, anaamini kwamba huyo ndo mama yake mzazi na anipendi mimi. Anaamini kwamba mimi ndo nahusika na kifo cha baba yake. Naumia sana juu ya hilo. Alimaliza kuzungumza pale bibi na kuanza kulia kwa uchungu kweli kweli. Nikapata kazi ya kuanza kumbembeleza tena bibi huyo. Kwa hivyo bibi huyo mama hapa sio ndugu yenu hata kidogo? Hapana, sio ndugu hata kidogo. Alikuwa ni ndugu wa rafiki yake na mwanangu mimi, lakini walimfanya kama ndugu tu. Na kinachoniuma ni kwamba kaka yake alipofariki aliacha mke ambaye alikuwa na mtoto mdogo sana, lakini hakujali, alimpokonya mali zote. Da, kabla hata sijamaliza kuongea nikasikia sauti ya mama akiwa anacheka sana. Nilishtuka na kuhisi kwamba alikuwa amerudi na alikuwa amejua kila kitu. Je, na kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Patricia Anthony.